Wakulima wa muguka kutoka kaunti ya Embu wameitaka serikali kuu itoe amri ya kutupilia mbali marufuku ya biashara ya uuzaji, usambazaji na matumizi ya muguka katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Wakulima hao wanasema kuwa amri hizo za gavana wa Kilifi Gedion Mungaro na mwenzake Mombasa Abdulswamad Sherif Nassir zimeathiri biashara zao na kuacha bila njia ya kujikimu.
James Gaoke ni mkulima wa muguka katika kaunti ya Embu. Kama wakulima wengine eneo hili, shamba lake la ekari 5 ndilo linampa pato la kila siku.
Hawezi linganisha muguka na mmea yoyote ingine ile unaweza kulima huku Mbeere. Huku Mbeere South. Sisi tumezaliwa kama saizi mimi niko na zaidi ya miaka 70, niko na zaidi ya miaka 40. Na tangu hiyo wakati sijawahi ona mmea ingine yote hapa Mbeere South ambayo inaweza leta pesa hii ya muguka inaleta.
Anasema kuwa yeye huvuna muguka mara 3 kila wiki.
Kila siku mimi hukata kutoka kilo 50 kwenda 70. Kwa hivyo hii shamba yote kifanya jumla inaweza kukuletea kilo 150 kwenda kilo 200 kwa wiki.
James anasema biashara imekuwa ikinoga hadi pale serikali za kaunti za Mombasa na Kilifi zilipotangaza marufuku ya biashara ya uuzaji, usambazaji na matumizi ya muguka.
Sisi tunaona sasa hii ni kama kuua jamii ya Wambeere, jamii ya Wakirinyaga, jamii ya watu wa Tharaka Nithi, jamii ya watu wa Embu, kwa sababu hii ndio mmea ule tunategemea zaidi, ili pia sisi watoto school fees.
Mmea huu umewapa mamia ya watu ajira na sasa hawajui watafanya nini.
Jana hata siku nilikuwa nafaa kutuma kilo 20, nilituma 5 only kgs. Unaona sasa hiyo already ni hasara, wale walikuwa wamenichunia miraa walirudi nao, na hiyo kiruchuno haiwezi karudisha kwa mti tena.
Mbeleni ilikuwa ikitoka 600 na 700. Sasa hiyo shilingi 50 ni kwa wale waliuza karai mbili tatu hivi. Hiyo ingine tulimwaga yote, tulimwaga yote, tukamwaga yote. Hakuna kitu tulipata.
Kulingana nao, eneo la pwani ni soko muhimu kwao. Wakulima hao sasa wanapinga tetesi kwamba mmea huo umechangia uraibu miongoni mwa vijana katika kaunti hizo.
Hao watu wanakula hiyo muguka, wana combine na nini ingine, hiyo ndio inakuja kuharibu.
Miraa ilienda Mombasa ikapata watoto wanajidunga dawa.
Kwa sasa wameitaka serikali kuu itoe amri ya kutupilia mbali marufuku hiyo. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.